Karibu katika channel yetu Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za matukio, michezo. Kwa upande wa michezo unapata Top 5 Media, kwa upande wa burudani unapata T5 Media. Kama kawaida yetu T5 Media leo tupo katika upande wa michezo ama katika upande wa kabumbu. Ukiongelea michezo basi unaongelea upande wa soka bwana. Soka ni aina mchezo ambao unapendwa na watu wengi sana zaidi duniani pia kulinganishwa na michezo mingine kwa sababu mchezo huu unasisimua, unateka hisia za mashabiki. Leo tupo katika ligi kuu ama tupo katika uchambuzi wa ligi kuu nchini Tanzania. Kama kawaida basi leo tumekuletea msimamo wa ligi kuu ama Vodacom Premium League Tanzania Bara. Msimamo huu bwana, msimu huu umewaka moto baada ya timu kuonyesha umahiri wao vizuri na kuzibania vilabu vikubwa kama timu ya soka ya Simba na Yanga. Mpaka sasa hivi zishapoteza michezo, pia zisha draw michezo na baadhi ya timu zinazoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Kwa kuangalia haraka haraka basi leo tumeamua kukuletea msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania, Vodacom Premium League. E bwana, tunaenda kusomea msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania kwa kuangalia timu inayoongoza mpaka timu zinazotarajia kushuka daraja ama zipo kwenye mstari mwekundu, tukimaanisha kwamba msimu huu zitashuka timu 4 na timu 2 zitacheza playoff kutafuta mtu mmoja ambaye atakayebaki, na timu ambazo zitakazopanda katika ligi daraja la kwanza ambapo zipo katika makundi mawili zitacheza, timu hizo zitacheza, zitakutana zenyewe kwa zenyewe kwa ajili ya kupandisha timu moja ambayo itapanda msimu huu. Na timu zinazotegemewa kuwa msimu wa mwaka 2020-2021 timu zitakuwa ni 16 tu. Timu 4 zitapungua katika timu 20 zilizokuwepo msimu huu. E bwana, basi tunakuletea msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania Bara ambao unafahamika kama Vodacom Premium League. Basi timu inayoshika nafasi ya kwanza ni Simba Sport Club. Simba Sport Club wao wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 7, wamedraw mchezo mmoja, wamefungwa mchezo mmoja. Tofauti ya magoli ni 13, yani magoli ya kufungwa na kushinda ni 13. Wamejinyakulia pointi 22. Pointi hizo zinawafanya wanakuwa nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania. Nafasi ya pili inakamatwa na Kagera Sugar. Kagera Sugar wao wamecheza michezo 10, wamejinyakulia, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo miwili, wamefungwa michezo miwili. Na tofauti yao ya magoli ni 6, huku akiwa wana pointi 20, wao wanashika nafasi ya pili ya Kagera Sugar. Nafasi ya tatu inakamatwa na Lipuli FC kutoka Iringa. Lipuli wao wamecheza michezo 10. Katika michezo 10 wa bwana Lipuli wao wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo mitatu, wamefungwa michezo miwili. Tofauti yao ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 8 na wana pointi 18. Huku nafasi ya nne ikikamatwa na hawa askari magereza Tanzania Prison. Wao wamecheza michezo 10, wameshinda mitatu, wamedraw 7, hawajafungwa hata mmoja, wakiwa tofauti yao ya magoli ya kufunga na kushinda ni 4, wamejinyakulia pointi 16. Baada ya kuona mafanda wa JKT ya Tanzania Prison, basi nafasi ya tano inakamatwa na Namungo FC. Namungo FC yenyewe imecheza michezo 10, imeshinda michezo mitano, imedraw mchezo mmoja, imepoteza michezo minne, huku ikiwa tofauti yao ya magoli ni magoli moja na wamejinyakulia pointi 16 katika michezo yao 10 waliocheza. Nafasi ya sita basi inakamatwa na maafande wa JKT Tanzania. Wao wamecheza michezo 10, wameshinda michezo minne, wamedraw michezo mitatu, wamefungwa michezo mitatu, huku wakiwa tofauti yao ya magoli ya kufunga na kushinda ni 0, wakiwa wamejinyakulia pointi 15 zilizowafanya kuwa nafasi ya sita. Nafasi ya saba inakamatwa na watoto wa Manungu Turiani kule mkoani Morogoro ambao ni Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wao wamecheza michezo 11, idadi kubwa ya michezo hiyo, wakiwa wameshinda michezo minne, wamedraw michezo mitatu, wamepoteza michezo minne. Tofauti yao ya magoli ya kufunga na kushinda wanadaiwa goli moja na wamejinyakulia pointi 15 zinazowafanya kuwa nafasi ya saba. Nafasi ya nane inakamatwa na Ruvu Shooting. Wao wamecheza michezo 11, wameshinda michezo minne, wamedraw michezo mitatu, wamepoteza michezo minne, na huku idadi ya magoli ya kufungwa na ni negative 1, yani wakiwa wanadaiwa goli moja na wamenyakulia nao pointi 15 kama Mtibwa Sugar. Nafasi ya tisa inakamatwa na Alliance FC kutoka Mwanza. Alliance wamecheza michezo 10, wameshinda michezo mitatu, wamefungwa, wamedraw michezo mitano, wamefungwa au wamefungwa michezo au wamepoteza michezo miwili, huku wakiwa tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni goli moja, wakiwa wamenyakulia pointi 14. Pointi hizo 14 zinawafanya Alliance kuwa nafasi ya 9. Nafasi ya 10 ama top 10 inafungwa na Mbao FC. Mbao FC wao wamecheza michezo 11, wameshinda michezo mitatu, wamedraw michezo mitano, wamepoteza michezo mitatu, huku tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa ni 0, wakiwa na pointi 14. Hiyo top 10 imefungwa na Mbao, huku nafasi ya 11 ikikamatwa na Azam FC. Azam FC wamecheza michezo 7, idadi chache ya michezo hii, wakiwa wameshinda katika idadi yao ya michezo waliocheza, wameshinda michezo minne, wamedraw mchezo mmoja, wamepoteza michezo miwili, na tofauti ya magoli ya kushinda na kufungwa wana positive ama wana goli 3 wamezinyakulia katika mechi zao na wana pointi 13. Azam FC pointi hizo 13 zimewafanya kuwa nafasi ya 11. Nafasi ya 12 inashikwa na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wamecheza michezo 9, wameshinda michezo minne, wamedraw mchezo mmoja, wamepoteza michezo minne na wanadaiwa goli moja, huku wakiwa na alama 13. Alama hizo 13 zinafanya basi Polisi Tanzania kuwa nafasi ya 12. Nafasi ya 13 inakamatwa na Coastal Union ya Tanga. Coastal Union ya Tanga wao wamecheza michezo 10, wameshinda michezo mitatu, wame draw michezo miwili, wamepoteza michezo mitano, huku wakiwa wanadaiwa goli moja, wakajinyakulia pointi 11. Pointi hizo 11 zinawafanya Coastal Union ya Tanga kuwa nafasi ya 13. Nafasi ya 14 inakamatwa na Mwadui FC. Mwadui FC wamecheza michezo 11, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo mitano, wamepoteza michezo minne. Mwadui wanadaiwa goli 3 na wana pointi 11. Pointi hizo 11 zilizonyakulia kibindoni zimewafanya kuwa nafasi ya 14, ambapo mstari wa blue ama hawa wapo katika hatihati ya kushuka daraja, lakini watacheza ile inaitwa playoff. Hawa ni Yanga. Yanga wamecheza michezo mitano, ni idadi ndogo kushinda timu zote ya michezo. Wao wameshinda michezo mitatu katika michezo yao mitano waliocheza, wamefungwa mmoja na wamedraw mmoja, wakiwa na idadi ya magoli mawili na wana pointi 10. Na nafasi ya 16 inakamatwa na KMC. KMC hawa ni wanatoka pale manispaa ya Kinondoni pale Dar es Salaam. KMC wao wamecheza michezo 8 wakiwa wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo minne. Wanadaiwa goli 3, wamenyakua pointi 8. Na pointi 8 hizo zinawafanya basi KMC kuwa nafasi ya 16. Basi tunaenda katika wale wanne ambao wapo katika hatihati ya kushuka daraja ama wapo katika mstari mwekundu. Mstari mwekundu bwana unaongozwa na namba 17 ambao ni Biashara United. Biashara United wao wamecheza michezo 10, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo miwili, wamepoteza michezo 6. Hawa ndio wamepoteza michezo mingi na wanadaiwa goli 5 na wana pointi 8. Pointi hizo 8 zinafanya Biashara United kuwa nafasi ya 17. Timu kutoka Mbeya, Mbeya City hao walishasumbua sana katika miaka iliyopita, miaka ya nyuma. Wao wanakamata nafasi ya 18 Mbeya City wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda mchezo mmoja tu katika michezo yao 10 Mbeya City. Wamedraw michezo mitano na wamefungwa michezo minne, wanadaiwa goli 9 na wamejinyakulia pointi 8 katika michezo yao 10 waliocheza. Hao ni Mbeya City wakiwa na pointi zao 8 wakapata nafasi ya 18. Nafasi ya 19 inakamatwa na watu kutoka Mtwara wanaitwa Ndanda. Hamna mtu asiyojua Ndanda, wana uwanja unaitwa Nangwanda sijaona. Ndanda wamecheza michezo 19, wamecheza michezo 9, wameshinda mchezo mmoja, idadi ndogo sana ya kushinda mchezo, na huku wakiwa wamedraw michezo minne na wamepoteza michezo minne, na goli za kufunga na kushinda wao wanadaiwa goli 3, huku wakiwa wana pointi 7. Pointi 7 hizo zinawafanya Ndanda kuwa katika hatihati ya kushuka daraja baada ya kunyakulia pointi 7 Ndanda FC na kukamata nafasi ya 19. Huku nafasi ya mwisho ama funga dimba wetu namba 20 ni Singida United. Hawa ni watu kutoka pale Singida katika mkoa wa Singida. Wao wamecheza michezo mingi sana, wamecheza michezo 11. Ndio timu ambayo haijaonja ushindi wote katika ligi kuu nchini Tanzania. Wao hawajapata ushindi wowote, wakiwa wamedraw ama wamepata suluhu mechi 4, na huku wakiwa michezo 7 na wanadaiwa goli 11. Ndiyo timu ambayo imefungwa goli nyingi kushinda ama inadaiwa goli nyingi katika ligi kuu ya nchini Tanzania, huku wakiwa wamejinyakulia pointi 4. Pointi 4 hizo zinaweka Singida matatani, maana yake wamecheza michezo mingi na wamevuna pointi chache. Wao Singida United wanakamata nafasi ya 20. Kama kawaida basi ulikuwa ni msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania, huku timu zikiwa zimecheza michezo 11. Kuna baadhi ya timu zimecheza michezo 11, nyingine zikiwa zimecheza michezo 10, kuna nyingine zikiwa zimecheza michezo 9, kuna timu nyingine zimecheza michezo 7, kuna nyingine zimecheza michezo 8, kuna nyingine zimecheza michezo 5. Hii inaonyesha kwamba msimamo wa ligi kuu bado hujakaa stable ama hujakaa imara, maana kuna baadhi ya timu zimecheza michezo mingi, nyingine hazijacheza michezo mingi. Na kutokana na msimamo huu basi tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na timu yako hapa. Je, inafanya vizuri kama unavyotegemea ama timu yako ikoje? Tunaomba basi pia usubscribe channel yetu kama hujasubscribe, kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kutoa habari nzuri, habari za misimamo kama hivi unazipata channel ya Top 5 Media. Tunaomba udondoshe komenti zako, pia tunaomba ushare channel yetu katika magrupu ya Facebook na ulike video zetu. Asante sana.